CEO au ofisa mtendaji mkuu ndio alikuwa mshika hiki kipaza. Hii leo inakuwa vice versa, kinyume, kwa maana nampa sasa Musa yeye kijiti ndio atamuuliza ofisa mtendaji mkuu. Sasa hapa boss kwanza weke pembeni, muulize maswali mazuri magumu ajibu. Sawa sawa, karibu Musa. Wakati tunauliza angalia mbele, boss wakati tunajibu angalia mbele.
Madam CEO, bonjour.
Bonsoir.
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 Ukishazungumza mpe, Akizungumza mpe.
Aha. Mimi nachoweza kusema kwa maana umekuwa ni mshabiki namba moja wa Simba Queens, lakini pia Simba Senior, lakini umekuwa pia ni mtu ambaye umehamasisha sana kwa kile ambacho wanakihitaji wana Simba kwa upande wa Simba Queens na kwa upande wa Senior. Mimi nasema kwamba swali langu la kwanza na yale yote ambayo umeona katika msimu huu, mpira mgosi au mpira mgosi unalizungumziaje?
Kwa kweli mimi Pira Mgosi nalishukuru kwanza. Kwa sababu mara chache sana sisi tumeona kubadilisha makocha mara nyingi pia inaweza ikasababisha wachezaji kutopata confidence. Bahati nzuri ni kwamba Pira Mgosi limeonyesha dhamira halisi ya kocha mzawa ambaye alikuwa anajua nini anakitaka. Kwa hiyo mimi kama afisa mtendaji mkuu na falsafa yangu huwa siku zote nije uwanjani niangalie Pira Mgosi. Kwa kwanza ni kushukuru kwa hilo, lakini vile vile nikupongeze kwa kuongoza kikosi chetu katika msimu huu na kupata mafanikio. Pira Mgosi nimelikubali. Mambo mengineyo tutazungumza ofisini. Una lolote jingine la kusema?
Kweli tunashukuru, lakini vile vile ushindani wa timu ya Simba Queens ambao umeona katika msimu mzima, lakini vile vile mechi zote ambazo wamecheza wamekuwa ukitokeza kila mechi. Ni mechi gani ambayo inakukumbusha sana kwamba ilikuwa ni ngumu, lakini vile vile ulikuwa uwezi kukaa pale juu kutulia, lakini mpaka mechi ilivyoisha ukaondoka na furaha kwa kile ambacho unakihitaji? Ni mechi gani ambayo unaikumbuka katika msimu mzima huu ambao ni 2026?
Aha. Mechi ambayo tulicheza dhidi ya JKT Isamuyo ilikuwa ni mechi ngumu sana, ukizingatia wao ndo walikuwa wa kwanza kupata goli. Ilikuwa ni mechi ngumu ukizingatia kwamba kikosi chetu kilikuwa kwanza kinacheza matches back to back, lakini unaelewa jinsi ambavyo ushindani wetu umekuwa na JKT ambao msimu uliopita ndo walikuwa mabingwa. Kwa hiyo kwangu ile mechi ilikuwa ni ngumu sana, na kama unakumbuka kwenye mechi nzima mimi ndio nilikuwa mtu wa kutoa maelekezo mpaka nikasema basi msimu unaofuata naweka kibarua chako pembeni, mimi nakuja kuwa kocha alafu unakuwa CEO, au unasemaje?
Jambo zuri sana. Leo ni Madam CEO ambaye amekuwa ni mpenzi namba moja kwa timu ya Simba Queens, lakini vile vile nilitaka kuuliza kitu kimoja jambo Madam CEO, kusema la kweli, yani ukijaga uwanjani unakuwa unahamasisha sana watu kwa maana ya dressing zako ambazo unazipiga. Ni duka gani hilo ambalo unapiga hizi kwa sababu Madam CEO kusema la kweli haujawahi kuniangusha. Na kama nikikuangalia wewe na mimi nasema kama Madam CEO anapendeza vile na pamba vile jinsi anavyokuwepo. Kocha kijana naye inabidi naye nijikongoje kongoje na mimi kidogo nina mvuto. Dressing yako inakuwa ina umuhimu gani katika kipindi chako chote ambacho unajipanga na kwenda kuwasupport vijana wangu wa Simba Queens, kwa maana mavazi yako kuna mtu anakupangilia au ni wewe mwenyewe?
Asante sana kocha kwa swali zuri sana. Kwa kifupi, udhamini wangu wa juu mara nyingi huwa unadhaminiwa na brand yetu ya Jayrutty na Diadora. Sawa. Yani hiyo is a never miss. Kwa hiyo kama sijavaa nyeupe itakuwa ni nyekundu, nyekundu itakuwa ni blue. Lakini kwenye mavazi, viatu, udhamini wangu mwenyewe kocha, unajua kwenye majinsi, maduka mengi ya Kitanzania hapa ndo nakuwa natokelezea. Na wewe nakuuliza swali la ni nini ambacho kimekufanya leo upige pamba hizi?
Leo nimesema kwa sababu wachezaji walichukua pointi kwenye mechi ya Tausi, kwa sababu kila mchezaji anayeshuka na akapiga pamba, kila mchezaji anayeshuka alipiga pamba, nikasema da, hawa wamenifunika. Sasa leo hebu na mimi ni dress niweze kuwafunika. Kwa hiyo nilivyopiga tu kwa white black, kuangalia uwanjani, wachezaji wote wakawa na furaha. Nikaona ile furaha inahamasisha upendo, amani na kile ambacho tunakihitaji. Lakini kama unavyojua mimi nina asili ya damu ya Kikongo Kongo fulani hivi, kwa lazima
Papa Mgosi mutu ya Kongo. Asante sana kutoka Simba, sisi ni mabingwa wa msimu wa 2025-2026. Kwako Tobias.
Sawa, kocha Musa, kila laheri, wewe nenda. Nataka nimuulize swali moja tu CEO. Kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club Management, lakini pia Simba Queens, tumewezaje msimu huu kufikia malengo ya kuwa mabingwa wa ligi kuu ya wanawake 2025 2026?
Kwanza kabisa nipende kushukuru Rais wa heshima wa klabu yetu Mohamed Dewji kwa sababu ameweka mchango mkubwa sana.
katika kuhakikisha kwamba masuala ya miundombinu, mambo yote yanahusu maendeleo, hasa kwenye soka letu pia la wanawake yanatekelezwa. Lakini kwa kipekee kabisa nishukuru sana bodi ya wakurugenzi wa Simba ikiongozwa na mwenyekiti wetu wa bodi Crescentius Magori, lakini vile vile mwenyekiti wa klabu Murtaza Mangungu na wajumbe wengine wote. Lakini kwa kipekee pia kamati yetu ya mashindano ikiongozwa na Bwana Swedi Nkwabi ambayo imekuwa ikifanya kazi kila siku kuhakikisha tunapata matokeo. Lakini kwa kipekee nidhamu, kujituma imekuwa ni chanzo ama chachu na ya hari ya vijana wetu katika michezo yote ambayo tumeicheza nje na ndani ya Dar es Salaam. Lakini vile vile mashabiki wetu wamekuwa kiunganishi kikubwa sana. Kwa hiyo kwa kipekee pia napenda sana kuwashukuru sana mashabiki wa Simba. Naamini kwamba kuwepo kwenu hapa ndio ambapo kumetupa sisi mafanikio na motisha ya kutosha.
Sawa, tumalizie. Tunakwenda CECAFA ingawa bado kuna michezo miwili hapa. Tuna nafasi pia ya kwenda kufanya vizuri huko kwa namna ambavyo timu yetu umeiona hadi hivi sasa.
Of course tuna nafasi kubwa sana. Ukiangalia watu ambao wamejitolea kuanzia msimu huu, tuna wachezaji wakongwe ambao wamekuwepo na wameshashiriki mashindano ya CECAFA, lakini vile vile tuna vipaji vya wasichana wadogo tumewaona ambao pia wamepata nafasi ya kucheza mechi zetu mbalimbali na wengine wameitwa katika timu ya taifa. Kwa hiyo sisi tunaamini tuna nafasi kubwa sana ya kufanya maajabu CECAFA, na ukizingatia rekodi yetu ambayo tumekuwa nayo katika mashindano hayo.
Mimi nashukuru, na lolote pengine labda watamani kulisema sijakuuliza au hujalizungumza hello?
Mimi naenda kucheza Kigoma.
Wapi huko?